Tunaiunga mkono serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba tunajenga miundombinu ambayo inakwenda kuwasaidia wanafunzi wa kike katika Chuo Kikuu cha Mzumbe ndaki ya Mbeya. Na kazi hii tunaenda kuianza tarehe 25 mwezi Mei mwaka 2023. Kuanzia pale Kabwe tutakuwa na matembezi ya hisani kuelekea moja kwa moja Chuo Kikuu cha Mzumbe, lakini tukifika Mzumbe jioni tutakuwa na tukio kubwa kuanzia saa 12 jioni kwenye ukumbi wa Eden kuhakikisha kwamba tunakuwa na chakula cha hisani ili sasa Watanzania walio wengi walioko ndani ya Mbeya na nje ya Mbeya waweze kuchangia ujenzi wa hostel hizi za kike katika Chuo Kikuu cha Mzumbe ndaki ya Mbeya. Na hii ni mojawapo kipimo cha uzalendo kwa sisi wana Mbeya. Kama Mheshimiwa Rais ameleta miradi mikubwa kama vile barabara, miradi ya maji, na sisi je, tunaweza kumuunga mkono kwenye kuhakikisha kwamba tunatimiza ndoto ya mtoto wa kike? Na ukizingatia rais wetu ni mwanamke, na lazima tuunge mkono jitihada za wanawake ili waweze kusonga mbele. Kwa maana yake ni kwamba na sisi tuweze kuunga jitihada hizi za rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye sekta ya elimu. Na kwa kuanza tutaanza na ujenzi wa hosteli za kike katika Chuo Kikuu cha Mzumbe ndaki ya Mbeya, na bweni hili litakuwa na uwezo wa kubeba wanafunzi zaidi ya 800. Na hii tunakwenda kupunguza kabisa changamoto hii ambayo kwa sasa watoto wa kike wapo kwenye mazingira magumu sana, hasa kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Kama mnavyofahamu, masuala ya kupanga nyumba, kunakuwa na security, changamoto mbalimbali. Kwa sisi kama viongozi tunasema kwamba ili tuweze kuweka mazingira mazuri ya kiusalama ya kusoma ya mwanafunzi, sio usalama ule mwingine ambao kwamba anaweza kupata madhara labda kuuawa kufanya nini, usalama wa mahala pa kusomea, kwamba anaweza akasoma akiwa comfortable na akafanya shughuli zake vizuri. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa mkoa wa Mbeya kushirikiana na Chuo Kikuu cha Mzumbe, hasa makamu mkuu wa chuo ambaye ni Profesa William Mwigoa, ambaye sisi kama viongozi tutaendelea kufanya kazi vizuri na wao kuhakikisha kwamba lengo hili la kwao walilojiwekea liweze kukamilika, ambapo wanafunzi wanazidi kuongezeka zaidi ya wanafunzi 13,718 wamedahiliwa na wanazidi kuongezeka katika chuo hiki cha Mzumbe. Kwa hiyo maana yake sisi dhamira yetu kama viongozi wa serikali ni kuhakikisha kwamba tunaungana na Chuo Kikuu cha Mzumbe kuhakikisha kwamba tunakuwa na hosteli nzuri kabisa na ya kisasa ambayo inakwenda kubeba wanafunzi zaidi ya 800. Lakini pia kama mnavyofahamu, malengo ya fedha tunayotakiwa kuikusanya ni zaidi ya bilioni 5.8 ambayo tunatakiwa tuifikie fedha hii ili tuweze kujenga mabweni haya au hostel hizi. Lakini pia niseme tu kwamba matembezi haya bagui, kila mtu anaweza kushiriki matembezi haya, au kiongozi wa dini au kiongozi wa kisiasa, wao viongozi wa Chama cha Mapinduzi au viongozi wa vyama vingine vya siasa wanaweza kushiriki pamoja ili tuweze, kwa sababu elimu haichagui dini wala kabila wala chama cha siasa. Kwa wote tuungane kwa pamoja kwa maslahi mapana ya mkoa wetu wa Mbeya. Lakini jambo lingine ni kwamba kikubwa ambacho tunachokihitaji siku hiyo na kuanzia leo, tarehe ya leo tunaanza sasa hivi, ni kwamba tumehitaji hii control number ambayo wewe binafsi utatakiwa kuchangia, ambapo kwa mapenzi yako mema, na wale wote ambao wamesoma Chuo Kikuu cha Mzumbe nao ni sehemu ya kuchangia mchango huu, kwa sababu ni chuo ambacho wamesoma. Kwa hiyo ni vyema tukachangia kwa pamoja ili iweze kufikia malengo ambayo chuo kimejiwekea. Lakini jambo lingine, tutakuwa tumemuunga mkono mkuu wa chuo hiko Dr. Ali Mohamed Shein ambaye ni mkuu wa Chuo Kikuu cha Mzumbe, ambacho kwa namna moja au nyingine naye anatuunga mkono kwa nguvu yote kuhakikisha kwamba tunasonga mbele na tutafikia malengo ya ujenzi wa hostel hizi za kike katika Chuo Kikuu cha Mzumbe ndaki ya Mbeya. Tutakapofikia kilele cha changamoto hii ambapo tunaenda kujenga hostel za kisasa kabisa ndani ya mkoa wetu wa Mbeya na kuweza kufanikisha kupeleka watoto wa kike katika hostel hizi katika ndaki hii ya Mbeya. Lakini control number ningependa niirudie kuitaja ni 99 418 033 13 10, ambapo kwa namna moja au nyingine unakwenda kwenye simu yako. Mfano kwa wale ambao wana simu zao za mkononi, unatumia unaenda kwenye malipo ya serikali. Ukifika kwenye malipo ya serikali, hizi hela ziingii kwenye mifuko ya mtu yoyote, zinakwenda moja kwa moja kwenye akaunti zilizoko ndani ya Chuo Kikuu cha Mzumbe ambacho kinaenda kufanya shughuli hizi za ujenzi. Na sio lazima fedha tu, utaweza kusema kwamba kuna namba za simu ambazo tutazitaja hapa ambazo utaweza kuwapigia na kusema kwamba mimi niko tayari kuchangia nondo, niko tayari kuchangia bati, nipo tayari kuchangia tripu za mawe, nipo tayari kuchangia tripu za mchanga, kwa namna moja au nyingine tuweze kwenda sawa. Lakini pia nitaitisha kikao Na wadau wote wa malori ambao wanafanya shughuli za mchanga ambao watatuchangia tripu za mchanga, na wale ambao wanafanya shughuli za kokoto nao tutawaita watuchangie tripu za kokoto. Wale wanao wenye mahardware tutawaita nao ili watuchangie nondo pamoja na bidhaa zingine kama vile saruji. Lakini pia tutaomba wenzetu wa Mbeya Cement nao waweze kuweka mkono wao hapa ili tuweze kusonga mbele. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hiyo naomba nitaje utaratibu ambao utakuwa unatumika kwa ajili ya kuchangia shughuli hii ambayo tunaianza nayo leo, na tarehe 25 ndio tutakuwa na tukio rasmi la matembezi ya mshikamano ili tuweze kufanya kazi hii kwa weledi mkubwa ili tuweze kufanikisha ujenzi wa hosteli hizi za kike. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, kwa wale ambao wenye simu zao ambao wamejiunga na sim banking au wenye M-Pesa, unakwenda kwenye menu yako ya Vodacom au Tigo au Airtel Money au T-Pesa au na kadhalika, unakwenda kwenye menu hizo, utakutana na malipo ya serikali, utatia hii control number ambayo ni 99 418 033 1310. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunakwenda kuingiza hii fedha, inaenda kufanya kazi yake moja kwa moja. Na mimi hapa nitafanya kama mfano ambao kwa namna moja au nyingine, kwa wale ambao wanapenda kuchangia kupitia sim banking ambao kwenye akaunti mbalimbali, iwe CRDB iwe akaunti nyingine, kwenda kwenye malipo serikali. Ukishalipa hapa nakuonyesha sehemu ya kuweka control number. Kwa hiyo nitaingiza control number yangu ambayo nimehitajia hapa ni 99 99 418 alafu 418 033 alafu 1310 itakuwa iko pale. Nitaweka done, nitakwenda. Nitakavyoenda itanionyesha labda milioni 998. Nitakwenda kuiedit, naweka kiwango ambacho nina uwezo kukilipia, kukiweka, ambacho kiwango changu ninachoweza kukiweka ni kiwango cha shilingi 100,000. Naweka pale. Nikishaweka 100,000 nitaweza kuendelea. Baada ya hapo inaniletea kwamba MCC fundraising campaign ambayo itakwenda hii 100,000 yangu. Kwa hiyo na kliki pale, utakuta tayari pesa inakuwa inaelekea Mzumbe moja kwa moja, sio kwenye mfuko wa mtu. Hapa tayari na risiti yangu hii hapa. Imeshaonyesha kwamba nishachangia shilingi 100,000 kwenda kwenye fundraising kwa ajili ya ujenzi wa chuo pale Mzumbe, hostel za wasichana Mzumbe Ndaki ya Mbeya. Asanteni sana.
Naitwa Profesa William Mwegoha. Kwa sasa ninakaimu nafasi ya makamu mkuu wa chuo Kikuu Mzumbe. Chuo chetu Kikuu Mzumbe kinataka kuanza harambee ya ujenzi wa hosteli za watoto wa kike hapa jijini Mbeya, na jengo ambalo litakuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi 800. Na hii imetokana na changamoto mbalimbali ambazo watoto wa kike wanapitia ambao wanasoma chuo hiki, hasa hapa kwenye kampasi yetu ya Mbeya. Na kutokana pia na idadi ya wanafunzi kuongezeka mwaka hadi mwaka, lengo letu ni kuona kuwa chuo hiki kinaongeza idadi ya wanafunzi kwenye udahili, lakini pia kama sehemu ya kuunga mkono pia juhudi za serikali za kuinua kiwango cha elimu nchini, na kwa hiyo pia kukabiliana na changamoto ambazo zinahusiana na malazi kwa vijana wetu na hasa hasa wa kike. Sasa kwa ufahamu tu kidogo, hiki Chuo Kikuu Mzumbe ni chuo kikuu cha umma ambacho kiko chini ya usimamizi wa Wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, na majukumu yake makubwa ni yale yale ya kawaida ya vyuo vingine vikuu, yaani kufanya utafiti, pia kutoa ushauri wa kitaalamu, lakini pia kutoa na ushauri wa kijamii, lakini pia kufundisha. Na kama taasisi ambayo inatoa mafunzo, ilianza siku nyingi hii taasisi toka miaka ya 50, ambapo kilitumika sana kufundisha viongozi wa wakati huo, machifu, na kimezalisha wataalamu mbalimbali katika historia yake chuo hiki, ambapo mmoja wa watu ambao wamepitia chuo hiki na kuhitimu ni mpendwa wetu, rais wetu, mama yetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Na sasa tunapoongea hiki chuo kina udahili, kimesajili wanafunzi wapatao 13,718 katika kampasi zetu zote tatu. Tuna campus pale makao makuu Morogoro, lakini tuna campus hapa Mbeya na campus nyingine tunayo kule Dar es Salaam. Na kati ya hao 13,718 wanawake ni 6,803 sawa na asilimia 49.6, na wanaume ni 6,915 sawa na asilimia 50.4. Kwa hapa Mbeya chuo kina jumla ya wanafunzi 3,411, na kati ya hao 1,684 ni wa kiume na wa kike ni 1,727. Na katika hao wanaoishi katika hosteli za chuo kwa sasa Wasichana ni 260 tu na wavulana ni 150 tu. Chuo chetu kinakuwa kwa kasi sana, na idadi ya wanafunzi wanaohitimu elimu ya sekondari pia inaendelea kuongezeka, na hii inatokana pia na jitihada kubwa sana za serikali chini ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuinua kiwango cha elimu hapa nchini. Sasa kwa kutambua nguvu kubwa inayofanywa na serikali ya kuinua kiwango hicho cha elimu, basi sisi tumeamua sasa kama chuo kuanza ujenzi wa hosteli za wanafunzi hasa wa kike kwa kushirikiana na uongozi wa chuo, kwa maana kushirikiana na uongozi wa mkoa kwa kuanzia, ili watoto wengi wanaojiunga na chuo kikuu hiki wapate mahali salama pa kuishi. Na hii kampeni yetu inaanza tarehe 25 Mei kwa matembezi ya hisani ambayo ataongoza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na baadaye tutakuwa na chakula cha jioni cha hisani kwa wadau wetu mbalimbali wa kimaendeleo ili kuanza kutunisha mfuko wa ujenzi, ambapo tunatarajia gharama za ujenzi zitakuwa ni takriban bilioni 5.8. Kitu ambacho tumeshakifanya sisi kama chuo tayari tumeshaainisha eneo la ujenzi, limeshaonekana tayari, lakini pia tumeshapata michoro ya jengo, na kwamba hii kampeni sasa itakapotoka hapa baada ya kuwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameizindua, basi itaenda Tanzania nzima. Tunategemea kwamba haitaishia tu hapa Mbeya. Tunatarajia kwamba Tanzania wote watashiriki. Tutahakikisha kwamba itakavyowezekana tutaihusisha pia jumuiya yetu ya wahitimu na wadau wengine wote ambao watakuwa na mapenzi mema na chuo chetu. Kwa hiyo kwa kushirikiana pia kama sehemu ya maandalizi, tumeandaa control number ambayo mwananchi yeyote yule anaweza kuchangia na kushiriki pale popote. Tunachotarajia ni kwamba baada ya hiyo kampeni na baada ya hii press conference ambayo tunaizindua leo na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anaizindua, hii control number tunategemea kuisambaza kwa wadau wote kama sehemu ya maandalizi ya mradi huo. Na control number hii inaweza kuisoma sasa hivi hapa ni 9941 8033 13 10. Naomba nirudie tena control number yetu kwa ajili ya wale ambao watatoa michango kwa ajili ya huu mradi ni 9941 8033 13 110. Na kama ambavyo nimesema na nimebainisha pale awali, michoro imeshaandaliwa tayari na tunategemea jengo letu liwe na ukubwa wa ghorofa 8. Ni jengo kubwa, ghorofa 8, na kwamba baada ya hapo litakapokuwa limejengwa kwa takriban hiyo tuliyotaja bilioni 5.8, kutakuwa pia na uwekaji wa samani wa jengo hilo ambao pia tunategemea utagharimia kiwango kama cha bilioni 1.5.